Ya jana tulikuwa tunaangazia damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika au ilitoka kutoka katika miguu wakati anapigiliwa ile misumari miguuni, iko damu ambayo ilikuwa inamwagika. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema kazi ya ile damu ilikuwa ni kukomboa miguu yetu, na tukasema miguu inasimama kwa niaba ya umiliki, hatua, mwelekeo. Tukiwa tunazungumzia mwelekeo, kinachoweza kutuonyesha huyu mtu anaelekea wapi, tutaona hatua zake kule ambako anazipiga kuzielekea. Tutasema anaelekea kushoto, kulia, mbele, nyuma, tukiangalia hatua zake kutoka kwenye miguu. Jana tukajifunza tukasema adui akitaka kuyakamata maisha ya mtu anakamata miguu. Nikasema miguu limefanyika kuwa lango kubwa la shetani kuwatesa watu. Kuna mtu anaumwa tumbo, lakini chanzo cha maumivu ya tumbo lake ni miguu. Kuna mtu anasumbuliwa na kichwa, lakini chanzo cha maumivu ya kichwa ni miguu. Kwa hiyo tukasema katika maeneo mengi uchumi na shughuli kadha wa kadha zimeathiriwa pale ambapo watu walifanikiwa kuokota au kukamata miguu ya watu. Kwa hiyo tukasema miguu ni lango, miguu ni mahali ambapo adui anaweza akapitia kwenda kuyatesa maisha ya mtu. Kwa hiyo tukasema Yesu Kristo akachagua kulipa gharama ya damu kutoka kwenye miguu yake ili atupatie nafasi ya kutawala kila mahali ambapo tutakanyaga. Lakini pia damu ikawa inatoka ili tupate kuelekea sehemu sahihi, mwelekeo wetu uwe sehemu sahihi, twende kule ambako Mungu anataka twende na tusiende kule ambako Mungu hataki twende. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza hapo siku ya jana. Siku ya leo tutakuwa tunaangazia damu ambayo ilitoka sehemu tofauti katika mwili wa Yesu, kiacha miguu, kiacha kichwa, kiacha mikono, kwa sababu kuna siku nitakuwa ninasema damu iliyotoka katika mikono ya Yesu. Tunataka kuangazia damu iliyokuwa inatoka wakati Yesu anachapwa, wakati wanamchapa na mijeredi, wakawa wanatoa nyama. Wakati wanatoa nyama, ile damu iliyokuwa inamwagika ndio ambayo tunataka kuiangazia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmoja yuko huko nyuma anaweza akashika maiki anisaidie kusoma Kitabu cha Isaya sura 53 kuanzia mstari wa kwanza, tuanzie hapo.
Amen. Neno la Mungu linasema,
Amen.
ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ndio.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Ndio.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alizarauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna vile ambavyo tunaweza kuanza kuiangazia damu ya Yesu Kristo ambayo ilikuwa inatoka sehemu tofauti tofauti katika mwili wake. Wakati Pilato ametoa amri yake ya kwamba Yesu Kristo asulubiwe, Biblia inasema walianza kumchapa Yesu kwa kutumia mijeredi. Mijeredi kwa wale ambao wamekuwa wanafanya kazi ya kuchunga ng'ombe, kulima kwa kutumia ng'ombe, wanaelewa kwa sehemu tukiwa tunasema mijeredi. Mijeredi ni fimbo ambayo ile fimbo nyuma kunakuwa na kipande cha mti, lakini mbele kunakuwa na kitu kama ngozi. Kwa hiyo huku nyuma ni mti au kifimbo, lakini kule mbele kunakuwa na Na kitu kama ngozi au kamba. Sasa tukizungumzia mjeredi, katika ile kamba panakuwa na vitu kama ndoano. Kunakuwa na vitu kama ndoano. Ndoano. Ndoano ni kitu fulani ambacho wale ambao wanavua samaki wanaweza wakaelewa kirahisi. Tukiwa tunazungumzia ndoano, ni kitu ambacho ni kichuma ambacho mbele yake kimejipinda. Kwa hiyo kikija kikapiga mara popote, kikivutwa kinanasa nyama, kinanyofoa nyama. Tukiwa tunavua samaki, huwa tunaenda kwenye ziwa, tunaweka chambo kwenye ile ndoano pale, tunatumbukiza kwenye maji. Tukitumbukiza kwenye maji, samaki akija anaona ni chambo, anakula, kumbe anakuwa na meza ile ndoano. Tukiivuta hivi inanasa yule samaki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati Yesu Kristo amehukumiwa adhabu ya kufa, Pilato amesema waliosema wa kwamba wanataka Yesu afe walikuwa ni viongozi wa kidini, walikuwa ni makuhani, walikuwa ni viongozi wa sheria na Torati, wazee wa kanisa, wazee wa baraza. Wakati wanasema Yesu hauawe, na Pilato akawa anasema sioni hatia kwa Yesu. Biblia inasema kwa sababu ya kelele za watu, kwa sababu Biblia inasema Pilato aliposikia watu wanapaza sauti zao, msulubishe, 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 Pilato akatoa amri ya kwamba Yesu asulubiwe. Badala ya Yesu akatolewa mtu anaitwa Baraba. Baraba alikuwa ni jambazi sugu, mtu ambaye alikuwa amehukumiwa kwa makosa ya uuaji na wizi na uhaini kule mitaani. Lakini Biblia inatutazamisha ya kwamba watu wakamchagua Baraba wakamkataa Yesu. Kama vile ambavyo kwenye kizazi chetu watu tukianza kuwafundisha uongo wanapenda sana uongo, tofauti na tukiwaambia ukweli. Tukiwaambia hii ni dhambi wanatuchukia. Tukiwaambia hii sio dhambi wanatuona sisi ndo watumishi wa kweli wa Mungu. Pindi ambapo tunataka kuwaelekeza watu ya kwamba watendao mambo ya jinsi hii hawatarithi uzima milele, wanaoishi kwa namna hii mahali pao ni katika lile ziwa la moto, wanaokwenda kwa namna hii hawataingia mbinguni. Tukianza kufundisha sawasawa na maneno ya Mungu, watu wengi wao wanachukizwa na sisi. Lakini tukifundisha kinyume, tukawaragai, tukawadanganya, tukawaambia hata kama ukinywa pombe unaweza ukafa ukaenda mbinguni, hata kama ukiwa na wake wengi unaweza ukafa siku moja ukaenda mbinguni. Tukiwafundisha hivyo wanatuona sisi ndio wazuri. Tabia hiyo, asili hiyo haijaanza na kizazi chetu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tabia hiyo haijaanza na kizazi chetu. Tabia hiyo ilianza zamani kabisa, na ndio ilipelekea mpaka wachungaji kanisani wakachagua Yesu afe, lakini wabaki na Baraba ambaye alikuwa ni muongo, Baraba ambaye alikuwa ni muuaji. Sasa baada ya kuchagua Baraba na Yesu akahukumiwa adhabu ya kufa, Biblia inasema Pilato akaamuru ya kwamba Yesu Kristo apigwe viboko. Kwenye kitabu cha Mathayo sura 27 tunaweza tukaona wakati Pilato anatoa ile hukumu ya adhabu ya kwamba inabidi Yesu Kristo afe, na wale watu walikuwa wanasema Yesu afe na damu yake iwe juu yetu pamoja na watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake wale watu walikuwa wanajua kabisa ya kwamba hiyo damu ije juu yetu. Walikuwa wanajua akifa Yesu iko laana. Yesu akifa kwa sababu hajakosea chochote, hajakosea lolote, pindi atakapokufa iko laana. Wale watu wanasema hiyo laana iwe juu yetu sisi, lakini cha msingi Yesu afe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Pilato akatoa hukumu ya kwamba Yesu Kristo auawe. Na Yesu Kristo baada ya hukumu kutolewa, kabla Yesu hajaenda msalabani, ilianza hukumu ya adhabu ya viboko, ya mijeredi. Yesu akaanza kuchapa mijeredi. Yesu akaanza kuchapa mijeredi. Wakati anachapa ile mijeredi, Biblia inatutazamisha ya kwamba wakati wanachapa wakawa wananofoa nyama, nyama ikawa inatoka. Wakati nyama inatoka, ilifika mahali ambapo wakati Yesu Kristo akiwa pale msalabani, baada ya kuwa ameadhibiwa sana, kwa sababu msalabani ilikuwa ni hatua ya mwisho.
Ilikuwa ni hitimisho la mateso ya kwamba watu waliolaaniwa wanaenda kuning'inizwa wafe kifo cha msalaba. Sababu Biblia inasema amelaaniwa yeyote anayeangikwa juu ya mti. Watu ambao walikuwa ni watapeli, wanyang'anyi, watu ambao walikuwa wanaonekana na makosa ya uhaini huko mitaani, walikuwa wanakufa kifo cha msalaba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatua ya mwisho, Yesu Kristo anafikishwa msalabani kama tapeli, anafikishwa msalabani kama muhaini fulani, lakini hakutenda kosa lolote. Hakutukana mtu, hakudharau mtu, hakupiga mtu. Alimheshimu kila mtu, alimsaidia kila mtu, alimsamehe kila mtu, alihudumia kila mtu. Wagonjwa aliwaponya, waliofungwa aliwafungua, waliosetwa aliwaacha huru. Lakini zamu hii, wakati wa mwisho, Yesu anapelekwa msalabani kama jambazi sugu. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya maisha yangu, kwa sababu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo tunapoanza kusoma kutoka kwenye kitabu cha Isaya. Yesu Kristo, Isaya anapomtazama Yesu, anamtazama Yesu katika hatima yake. Kabla Yesu hajazaliwa, kabla Yesu hajahukumiwa adhabu, kabla Yesu hajateswa, inaonekana Isaya anapata maono katika roho, namna ambavyo Yesu atateswa, namna ambavyo Yesu atatumikishwa, namna Yesu ambavyo atadharauliwa. Biblia inasema, nami ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Nani aliyeafikiana? Nani aliyekubaliana na habari tulizozileta? Habari za uzima, habari za uhai, habari za maisha katika Kristo Yesu. Biblia inasema nani aliyekubaliana nazo? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani aliyekubaliana na habari za wokovu wa Yesu Kristo? Kwa sababu hata sasa tukihubiri habari za Yesu, bado wako watu hawakubaliani na habari za Yesu. Bado wako watu hawakubaliani na habari za wokovu. Tukisema kuokoka, anasema sisi kwenye dini yetu watu tunasali lakini hatuokoki. Tukisema habari za wokovu, watu wanasema hata na mimi ninasali. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Nani ambaye amekubaliana na habari ya wokovu ambao tunapaza sauti siku zote na kuhubiri habari za Yesu? Nani aliyekubaliana? Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tukianza kuhubiri habari za Yesu, nimesema tukianza kuhubiri habari za Yesu, kuna watu wanafikiri ya kwamba tunasema habari za dini mpya. Kuna watu wanafikiri ya kwamba tunaleta dhehebu jipya hapa Ibohora. Kuna watu wanafikiri ya kwamba tunaleta dini mpya hapa Tanzania. Kuna watu wanafikiri ya kwamba yuko mwanzilishi mwingine wa dini anaitwa Yesu. Hapa tunazungumza habari za Mungu wa mbingu na nchi ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, ambaye alikubali kufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Nimekaza kusema siku zote, hapana mwanzilishi wa dini aliyewahi kufia dini yake.
Kabisa kabisa.
Wote walioanzisha dini zao hawajawahi kuzifia. Wote wakija tu anasema nimepata maono, Bwana ameniambia nianzishe dhehebu, Bwana ameniambia nianzishe dini. Lakini habari za Yesu Kristo sio habari za kupata maono, ni habari za Mungu wa mbingu na nchi ambaye alishuka kutoka juu akaja akakaa chini. Habari ambazo Biblia inasema kule kuwa sawa na Mungu hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Aliacha utukufu, aliacha enzi, akaja akakaa na sisi duniani.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafundisho watu wa Mungu nikwambie hivi.
Ndio.
Siafu wakikosea wakawa wanakuja nyumbani kwako, chumbani kwako, kuna njia mbili za kuwazuia wasije. Njia ya kwanza, unaweka moto, wakifika wanatumbukia kwenye moto ili wafe. Njia ya pili ni wewe mwenyewe kujigeuza kuwa siafu. Alafu ukijigeuza ukawa siafu, lazima uwe kiongozi wa wale siafu, uanze kuwageuza msafara wao ya kwamba huku mnakoelekea siko, geukeni tuelekee huku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alichokifanya Yesu Kristo, alikuwa Mungu wa mbingu na nchi, akatutazama wanadamu tunapotea, akatutazama wanadamu tunaenda kusikopasa, akaamua kujigeuza kuwa mwanadamu. Mungu wa mbingu na nchi akajigeuza kuwa mwanadamu ili sisi tuwe na uzima katika yeye.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu.
Wa mbingu na nchi alijigeuza akawa mwanadamu, akaja akaishi na sisi. Kwa tukisema habari za Yesu tunazungumza habari za Mungu wa mbingu na nchi, sio habari za dini, sio habari za dhehebu, sio habari za kiongozi wa kidini, wala sio mwanzilishi wa Ukristo duniani.
Yes.
Wala Yesu hakuanzisha Ukristo duniani.
Ndio.
Tunasoma kote. Kila wakati alikuwa akisimama kufundisha, anasema ufalme wa Mungu utafanana. Toka wakati huo Yesu Kristo alianza kuhubiri akisema tubuni, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 4:17. Alipoanza tu kuhubiri, kipaumbele chake ulikuwa ufalme. Ufalme maana yake utawala, utawala wa Mungu duniani. Anasema tubuni kwa sababu utawala wa Mungu duniani umekuja. Maana yake ujio wa Yesu duniani ni kuja kwa utawala wa Mungu duniani.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anauliza Isaya, nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Nani aliyekubaliana? Ni nani ambaye ameona utendaji wa Mungu? Nani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Maana alikuwa mbele za Mungu kama mche mororo. Yesu Kristo anapotazamwa, anatazama kama vile unavyoweza kuchukua mche ukaenda kuupanda kwenye ardhi, ardhi isiyo na maji, ardhi isiyo na mbolea, ardhi ambayo ukiwekeza mche pale lazima utakauka, maana yake haustahili kupandwa pale. Yesu Kristo alipokuwa anasimama, alikuwa anasimama kama mche mororo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama mtu ambaye hawezi kuhimili chochote. Watu waliomuona Yesu zamani wakati anaishi duniani kwa ile miaka 33 na nusu, alikuwa ni dhaifu, alikuwa ni mnyonge. Ukimuona hata mwili wake ulikuwa mwembamba, huwezi kumtamani, huwezi kumfananisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu ambaye hata kabla ya mateso maisha yake, akimaliza kuhubiri anaenda mlimani kwenye maombi, anakesha huko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wakati wanalala kwenye nyumba zao, Yesu anaenda kulala kwenye mlima wa Mizeituni, anaomba usiku kucha. Wakati watu wanakula wanakunywa, Yesu ana siku 40 usiku na mchana hali wala hanywi. Ukimwona mtu wa namna hiyo utamjua. Watu ambao miili yao imekataa kutoka, ukitazama macho yake yako ndani, ukitazama mashavu yake hayawezi kutoka, hali hanywi kwa ajili ya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maisha ya maombi, akiwa amechoka, akilala saa 8 saa 9 yuko macho, anaomba, anaomboleza kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Hapo bado hajaenda msalabani, hapo bado Yesu Kristo hajakamatwa, hajasingiziwa na viongozi wa kidini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukitaka kupotea vizuri, jiunganishe na watu wa dini. Watu wa dini wamepotea na wanajitia faraja. Watu wa dini wamepotea, wanajua wako sehemu salama. Hao viongozi wa kidini ndio waliomsulubisha Yesu. Sio watu wa kuamini, sio watu kushikamana nacho. Mchungaji, askofu, mtume, nabii, mwalimu, hao ndio ambao walisema Yesu Kristo afe, damu yake iwe juu yetu sisi na watoto wetu. Dini haitakusaidia, dini haitanisaidia. Yesu Kristo ndiye atakayenisaidia. Anasema na kutazamisha maisha ya Yesu Kristo akiwa duniani. Alikuwa ni mnyonge, alikuwa atamanishi, ulikuwa huwezi kusema naongozana naye. Watu wanamwambia mwalimu, tuonyeshe unaishi wapi. Anasema ndege wanaviota, lakini mwana wa Adamu hana sehemu ya kulaza kichwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya kutembea kila itwapo leo sio maisha ya kuwa na bodaboda. Akitaka kwenda kuhubiri Umalila anatembea kwa miguu, anaenda Umalila. Akitoka Umalila anasema nataka kwenda mpaka Makambako, anatembea kwa miguu mpaka Makambako, anawatafuta wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyo mtu anayetembea umbali huo, manake kama mtu ametoka Igurusi amefika hapa Swaya, anahubiri kama ninavyohubiri jioni ya leo, anamaliza kuhubiri, haendi kulala kitandani kusema amechoka. Akimaliza kuhubiri anatafuta mlima, anaenda anakesha hapo, anaomba usiku kucha. Kukicha asubuhi anawachukua tena wanafunzi, twende tena tukahubiri na kule.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Maisha ya kujitesa, maisha ya kujikataa, maisha ya kujikinai aliyaishi Yesu hata kabla hajakamatwa. Manake anapotazamwa katika maono na Isaya miaka 680 kabla ya Yesu kuzaliwa, Isaya anapotazama anasema, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. Ukimtazama Yesu Kristo alikuwa hawezi kukuvutia, wala hawezi kusema niende naye huyu, wala hawezi kuamini kama huyu ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Maisha ya Yesu ilikuwa ni sadaka. Maisha ya Yesu Kristo ilikuwa ni sadaka. Kabla hatujasema kufa, maisha tu binafsi ilikuwa ni sadaka. Alijitoa kama sadaka, aliacha utukufu mbinguni, aliacha kiti cha enzi, akaja akakaa na watu wa Tanzania, akaja akakaa na watu wa dunia hii, ili apate kitu gani? Ili ampate Makunja.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili apate kitu gani? Ili ajipatie dada mmoja, ajipatie kaka mmoja, ajipatie mama mmoja, ajipatie baba mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Akupate, anipate katika ufalme, sio anitengeneze kuwa mwanadini, sio anitengeneze kuwa kiongozi wa dini, anitengeneze kuwa mtu ambaye ninatawaliwa na Yesu, ninaongozwa na Yesu, ninamilikiwa na Yesu. Hatua zangu zinaongozwa na Yesu, mawazo yangu yanaongozwa na Yesu, akili zangu zinaongozwa na Yesu, wala situmii akili zangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Anasema alikuwa kama mche mororo, akitazama Yesu Kristo ni kama mche mororo. Anasema ni kama mzizi katika nchi kavu, ambapo mzizi hawezi kupenya katika nchi kavu. Lazima pawe na udongo laini, lazima pawe na unyevu, lazima pawe na maji. Hapo ndipo mzizi unaweza ukapenya. Lakini anasema Yesu Kristo ni kama mzizi katika nchi kavu,
Ndio.
mtu ambaye hawezi kwenda popote. Watu walipokuwa wakimtazama Yesu wanambeza, wakimtazama Yesu wanasema amechanganyikiwa. Kama vile ambavyo tukisema tunamwendea Yesu, hata ndugu zake Yesu wenyewe walienda wakamwendea. Biblia inasema katika Marko ya kwamba hapo ndugu zake waliposikia wakaenda kumkamata, kwa sababu walisema amechanganyikiwa. Hata ndugu zake Yesu walijua Yesu amechanganyikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunapofanya maamuzi ya kumwendea Yesu Kristo, hata ndugu zetu huwa wanajua akili zetu haziko sawa sawa. Ukifanya maamuzi unaanza kumwendea Yesu Kristo, hata ndugu zako wanasema amepotea, ameacha mizimu ya baba, ameacha mizimu ya bibi, ameacha makaburi, ameacha miti, ameacha vinyago, ameenda kwenye dini mpya. Wanahisi tumechanganyikiwa, lakini tuko sawa sawa, akili zetu ziko timamu, tunanena maneno kwa akili timamu, hatujachanganyikiwa. Tunajua tuliyempata, tumempata Mungu wa mbingu na nchi.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alikuwa kama mzizi katika nchi kavu. Anajaribu kusema habari za Yesu. Huyu Yesu Kristo wakati anaishi yale maisha ya taabu, yale maisha ya shida, alikuwa anafanya vitu gani? Alikuwa anaponya wagonjwa, alikuwa anafungua waliofungwa, anaacha huru waliosetwa.
Ndio.
Nisaidie kusoma Marko. Tutarudi katika Isaya 53. Nisaidie Marko sura ya 9, tuanze mstari wa 25.
Marko 9:25.
Ndiyo, tutakuwa tunasoma kidogo kidogo, mstari mmoja au miwili. Marko sura ya 9 mstari wa 25.
Neno la Mungu linasema,
Naam.
naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa.
Ndiyo.
Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama.
Amen. Nataka tuanze na Marko 8 mstari wa 22.
Marko 8:22.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu Wakamsihi amguse.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho.
Tunaweza tukaanzia hapo, tutamaliza mpaka mstari wa 26.
Amen.
Akafika Betsaida Yesu Kristo. Nimesema anazo safari za huku na kule kwa ajili ya kutangaza ufalme.
Ndiyo.
Hana safari za kutangaza dini. Hana safari za kuanzisha dini mpya duniani.
Ndiyo.
Ana safari za kuanzisha ufalme duniani.
Ndiyo.
Ana safari ya kutaka kujipatia mama mmoja, baba mmoja, kaka mmoja, dada mmoja kwa ajili ya ufalme.
Ndiyo.
Ili ayatawale, ayamiliki na kuyaongoza maisha yake.
Ndiyo.
Alipofika Betsaida, Biblia inasema wakamletea mtu mmoja kipofu, mtu ambaye macho yake alikuwa hayaoni, na kufundisha maisha ya Yesu. Yesu alikuwa anazunguka duniani anatafuta watu wasioona ili awafanye waone.
Yes.
Yesu alikuwa anazunguka duniani anawatafuta watu viziwi wasiosikia, afungue masikio yao wasikie.
Ndiyo.
Alikuwa anatafuta watu waliofungwa na magonjwa na laana ili awatoe kwenye laana zao.
Ndiyo.
Alipofika Betsaida akakutana na mtu kipofu.
Ndiyo.
Biblia inasema wakamletea mtu kipofu ili amguse. Akamchukua akamtoa mpaka nje ya kijiji.
Ndiyo.
Akaenda kuomba naye kule. Endelea kusoma.
Mstari wa 23.
Ndiyo.
Akamshika mkono yule kipofu,
Akamshika mkono yule kipofu,
akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho,
akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho,
akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
akamwekea mikono yake, akamuuliza, Waona kitu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyo alikuwa kipofu, macho yake alikuwa yaoni. Yesu Kristo anapoenda naye nje ya mji, Biblia inasema akamtemea mate kwenye macho yake, akamuuliza, je, unaona chochote?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hilo ni swali ambalo nililonalo tunaposema habari za Yesu. Leo ni siku ya 4 toka tulipoanza kupaza sauti. Je, mtu wa Ibohora unaona chochote?
Yes.
Je, unaona chochote katika ulimwengu wa roho?
Ndio.
Au bado unaona mizimu? Au bado unaona machenesa? Au bado unaona vinyago? Je, unaona chochote? Yesu Kristo ameshafika Ibohora. Yesu Kristo ameshafika Tanzania.
Ndio.
Yesu Kristo ameshafika Swaya. Yesu Kristo yuko Mbeya vijijini. Je, unaona chochote?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu Yesu ameshafanya. Kuna mambo Yesu ameshatenda. Je, unaona chochote? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wako waganga huko wanaalisha sasa hivi. Je, unaona chochote?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna nyumba ambako alifungiwa watu wameshahama tayari. Je, unaona chochote?
Ndio.
Anamuuliza, je, unaona kitu? Yule jamaa alijibuje?
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti.
Akaangalia juu, akasema, Oho, Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pale hapakuwa na miti, pale palikuwa na watu.
Ndio.
Anaulizwa, unaona chochote? Anasema naona watu kama miti. Mpaka sasa hivi wako watu wanasikiza sauti moyoni. Je, unasikiaje hiyo injili? Unaionaje hiyo injili? Wanasema naona wanatangaza dini mpya. Hawajajua ya kwamba tunatangaza ufalme bado.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hawajajua ya kwamba tumemleta Mungu wa mbingu na nchi aje kutawala. Wanasema naona wamekuja kuanzisha dini mpya.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona watu kama miti. Hawa ni watu, lakini anaona watu kama miti. Tunasema habari za ufalme, tunasema habari za Yesu. Yeye anasema wanatangaza dini yao, wanatangaza dhehebu lao. Inawezekana yuko mmoja hapa hata hajui hii ni dini gani, yuko mmoja hata hajui huyu ni mchungaji wa dhehebu gani, hata hawajui huyu ametokea wapi. Wanasikia tu Yesu yu hai, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mtetezi.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Je, waona kitu gani? Mtu wa Ibohora, mtu wa Tanzania, wewe mwanadamu unaona kitu gani? Yesu Kristo kuna jambo amefanya kwenye maisha yako, amekupa uzima, amekupa afya njema, amekutunza hata leo, amekusaidia hata leo. Unaona kitu gani?
Ndio.
Swali la Yesu, unaona kitu gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu kama miti inakwenda.
Ndio.
Miti huwa inakwenda, eh? Miti inatembea.
Hapana.
Yule baba alipoulizwa unaona nini? Akasema naona watu kama miti inatembea. Anaposema watu kama miti inakwenda, anasema, naona watu kama miti inatembea. Maana yake angalia, watu walikuwa wakitembea wakifanya hivi, yeye anaona ni matawi yanapepeswa pepeswa na upepo. Kumbe ilikuwa ni mikono ya watu wanatembea. Unaona tukitembea tunatembea hivi.
Ndio.
Yeye akawa anajua yale ni matawi ya miti. Alafu tukinyooka hivi anasema ule ni mti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jana juzi, siku ya kwanza tuliposema habari za Yesu, yuko mtu hajaona sawa sawa. Yesu ametoa nafasi leo siku ya nne amesema mchungaji Makunja, nenda akaseme tena. Hajaona sawa sawa. Yule baba, yule dada, yule mama, yule kaka hajaona sawa sawa.
Ndio.
Nenda kaseme tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nenda kaseme ni habari ya ufalme, sio habari ya kidini, sio habari ya dhehebu, sio habari ya watu wanaanzisha dini mpya, ni habari ya watu wanaleta ufalme Swaya, watu wanamleta Yesu Swaya, watu wanamleta Roho Mtakatifu Swaya, watu wanamleta Mungu wa mbingu na nchi aje kutawala Swaya.
Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Endelea kusoma kidogo.